Polisi kuumiza watu, serikali CCM kimya, je, ni wanufaika? Nafikiri nyie wote hapa mnajua kwa uchache sana ukatili wa polisi mkijilinganisha na mimi,
Ndio. Sawa sawa.
kwa sababu nimekuwa waziri kivuli miaka 10 wa mambo ya ndani. Kwa hiyo nimekuwa pilot point ya wananchi mbalimbali Tanzania na mateso wanayopitia, na being that nimekuwa bado napokea taarifa za uonevu, ukandamizaji na ukatili mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea. Achana na hiyo ni kwamba mimi mwenyewe nimehusika sana kupambana na polisi. Na familia yangu inatuma sana polisi sana
Ndio.
sana sana kabisa sana, yani imechange. Polisi wa Tanzania wamebadilisha kabisa cause na focus hata ya dream za watoto wangu kuhusu maisha, kuhusu binadamu. Kwa hiyo kuna shida kubwa na nafikiri tumezoea kuumizwa. Tumezoea kuumizwa. Kuna siku moja, sijui nilikusimulia Maria, siku moja nilikuwa nimekaa nikawa lonely sana.
Ndio.
Alafu nikamwambia Neema najisikia ovyo sana, loneliness, frustration. Akaniambia umemisi kuteswa.
Kuteswa tena?
Yani akaniambia unajua toka umekimbia at least umemaliza mwaka tujaenda polisi mara 10 na mahakamani mara 12 au mara 20.
Ehe. I see.
Sijui kama umeelewa.
Ndio.
Akaniambia kwa wewe una upweke aina mbili na majonzi aina mbili. Una majonzi ya umekuwa forced kukimbia, lakini vile vile una misi kuteswa. Yaani umemisi kuteswa. Yaani ilifika mahali kuteswa ama kudhalilishwa ama nyumba kusachiwa ilikuwa ni part of our life. Yaani ni sehemu ya maisha yenu, kama kwenda yani saa yote tunaweza wakawavamia, wakaja wakafanya chochote, na wamefanya hivyo kwa watu wengi sana. Maria, unafahamu, na wewe umekuwa ni appeal point ya watu wengi sana.
Ndio, ndio.
Lakini wananchi sisi wa Tanzania, I say mimi Maria wewe hapana, Joseph hapana, wengine mlioko hapa hapana, nisiseme wote jamani, wakina James hapana, lakini miongoni mwetu wengi sana tumechangia sana kuiumiza hiyo nchi. Kuna wakati tulikuwa tuna tweet Maria, wale vijana watano walitekwa Dar es Salaam. You pushed that things too much, I remember.
Ndio. Sana. Sana.
Ulipush sana ile kitu. Nilikuwa nakuona, nikaona labda weupe upe, nikasema ndugu zake labda Maria ni Mungu wangu, mbona anawapigania kweli? Sasa nilisema hivi siku moja, mimi juzi juzi hapa Maria nilisema kwenye Clubhouse iliyopita.
Jamani.
Ya, nilikuwa hivi na kwenye club na nilisema kwenye nafikiri kwenye Maria Space ama club. Nilikuwa nafikiri kwenye Twitter Space. Sasa mimi nikiwa kwenye Twitter Space kama hivi, watoto wanakuwa wanatoka shule. Kwa kutoka shule na wanyoshea mkono wasiongee na mimi. Kwa wameshajua utasikia hey, Twitter Space hiyo kama ni Monday. Wanajua kabisa. Sasa siku hiyo tunafikiri tulikuwa akawa ameona something Panya Roads. Baadaye tulikuwa tunaongea masuala ya Panya Road hapa ama Clubhouse. Baadaye namaliza akaniuliza hivi wa baba wa wazazi na ndugu wa hao watoto wanaouawa wako wapi? Kwa nini nyie ndo mnasema kila siku kwenye wazazi wako wapi? Watoto wako wapi? Alafu akaniuliza swali hili moja. Sijui kama nilisema kwenye Twitter hii. Akaniambia, "Dad, are you serious kwamba watu mnaowapigania wanataka mabadiliko? Akasema mimi I doubt hata unavyorudi, tukienda ukaendelea na hii kwa watu ambao hawajali, watoto wao wanatekwa, wanauawa, hawajali. Akasema hawa, akaniambia unajua mtoto akiongea, hawa si wana wazazi wao, wana shangazi zao.
Ndio.
Akaniambia wana wazazi wao. Mama yake akasema mwanangu, kuenda nyewe mwanze kusema, mimi nimesema hii for the last anaongea ni kama anaona sasa ameanza kupata mashabiki wa kusaidia unajua familia zinavyokuwa zinapata changamoto kwenye hizi movement zetu.
Ndio. Ndio.
Baadaye akaja akaona maji, nafikiri ni mtu hapa alikuwa anaongea na Dar es Salaam, mimi nilikuwa naongea na Dar es Salaam na rafiki yangu ananiambia anatumia maji 300,000, akawa anashare picha, nafikiri naye Msongo amefanya amefollow follow hizi Instagram za Samsung huko Tanzania, kwa hiyo anatumiwa na marafiki zake. Akasema akasikia naongea na rafiki yangu kwa muda mrefu sana, bana maji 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 maji, bana mimi natumia 300,000 hapa maji kwa mwezi, rafiki yangu God bless, hivi na hivi na hivi na hivi. Hey, jamani pole, lazima tunaongea. Akauli umeme kila mahali. Akaniambia watu wanaandamana, nikamwambia waandamani. Akaniambia okay, ndio maana mnaongea Clubhouse na Twitter. Nikamwambia yeye. Akaniuliza tena, hivi watu wako serious kabisa kwamba wanaona yani watu wanakosa maji bado hawaoni CCM inawatesa eh? Sasa nikafikiria sana, kukawa kama kuna kasiasa kanaendelea hapo kakutaka kunionyesha kwamba tuna yani kama Maria, nafikiri unaelewa kwenye level ya family kwamba mna pursue movement ambayo watu wenyewe they don't feel the pain, they don't feel the
Ndio, ndio. Ndio. Na huwa inawakera wanafamilia sana.
I say that I say afadhali useme inawakwaza vibaya sana sana. Mimi naonaga hapa wanaangalia labda kwenye Twitter zako kipindi na Fatuma, unasikia angalia kwa mfano hapa Maria amesema hivi, anatetea watu hivi, wameshamtukana.
Ndio.
Hao mimi lakini anyway, alafu watamalizia, si hatukuvunji moyo, sisi hatukuvunji moyo, lakini endelea kwa tahadhari, lakini ndo kuvunja moyo ndo yani wanaona kama, na mimi huwa niliwaambia siku moja, nikawaita siku moja Friday, huwa tuna kakikao ketu kwa sasa, kakikao ketu ka Friday, nikamwambia listen guys, listen, mnawatetea siku zote mtakapoendelea kukua, mnawatetea wasiokuwa na uwezo.
Ndio, ndio.
Mwenye uwezo hahitaji utetezi already. Kwa thawabu yako wewe haithibitiki kwa kumtetea mtu ambaye anaweza. Kwanza akishaweza, huo utetezi unakuwa upo, kwa sababu tayari situation iko kama. Kwa nyie mkitaka thamani yenu ya kuishi ni when mnapofanya kitu ambacho watu wengine hawawezi kufanya, na mnafanya kitu kwa ajili ya kupursue purpose. Then nikaenda kununua kitabu cha kimoja hivi, The Purpose of Driven, kizuri sana. Nikamwambia msome hichi kitabu mkicirculate, mjue kwamba why you should live, na hata mnako, yani why, kwa nini unaishi. Kwa hiyo unaanza inspiration na motivation kwenye familia yako ili isione unafanya kitu kibaya. Sasa mimi nauliza Watanzania hapa, mtu anakamatwa na polisi eh? Au mimi kipindi kile anakamatwa na polisi,
Ndio.
anakamatwa na polisi, anawekwa lock up, alafu mke wake anakupigia simu anakuambia, lakini mheshimiwa, ndo tunayamaliza maliza hapo, ametaka 300,000, ndo tunachanga changa hapa kwenye grupu la WhatsApp, usipige kwanza kelele, ukipiga kelele watamuumiza. Alafu huyu mtu ana masters, labda ni mfanyakazi wa halmashauri ama bunge, ana ni graduates, ana wazazi ambao ni decent, ana wajomba decent, ana shangazi decent, ana marafiki decent. Kwa nini huwa hatuiti vikao vya marafiki ama vya familia vya kuwa concerned na matatizo ya watu kama ambavyo tunahitaga vikao vya kuwa concerned na mazishi na harusi. Mimi siku moja niko pale Gymkhana Arusha, nasikia Wahindi wanaongea, nikasogea rafiki zangu. Kuna mtu alinyang'anywa over 40 B hapo Dar es Salaam Maria, alafu akaambiwa tusisikie popote, na hakuitoa popote yule mtu na hakuitoa popote,
Du?
hakuitoa popote. Na wanakuomba bana, mheshimiwa, please bana, tunakuambia wewe tu mheshimiwa, usimwambie mtu. Mimi one of my relatives alinyanyaswa na mfumo wakati Magufuli yupo. Hebu niambie, mimi ni ndugu yake, niko bungeni, na sisi familia zetu ni decent, ni watu wenye uwezo ukoo wetu, watu wenye wafanyabiashara wakubwa kabisa, network kubwa kabisa yani. Huyu mtu akafikiria kwenda kujimaliza. Nikajiuliza, sio tunaongea sasa, anatoa ana break hiyo, ana break hiyo test. Nikamwambia bro, kwa nini usifight? Na hata ukisurrender una surrender lakini au retreat, yani una retreat lakini au surrender, alafu una keep on fighting. Ulichokuwa unataka kufanya kiwango cha maana kweli? Akasema ishe, nilikuwa nimeishiwa akili kabisa, nilikuwa naumizwa. Nikamwambia hata akasema nikiona nikiwa akasema naona nikikwambia ni nyie mtatweet, mtapiga kelele, itakuwa more problem. Nikamwambia she is better, yani she is better ku have more problem wakati ukiwa naishi kuliko you don't have a more problem alafu umekufa. Sasa wako wapi? Na ndio sababu confidence ya polisi, kuna familia haziguswagi, kuna familia yani, kuna familia haziguswagi, yani ukimgusa mmoja watapigiana simu, wapate hata gari ya magazeti, wataandika barua za kutosha kucomplain. Usipojenga hiyo attitude, Watanzania yani Watanzania wanaomalizana na polisi bila issue kufika mahakamani ama kwa kuonewa ni millions. Mimi nimekaa lock up sana Maria, mimi nimekwenda polisi zaidi ya mara 150.
Ndio.
I know lockups very well. Yani hao wanaongea hapa, yani hawaongei uongo. Kuingia polisi ni bure, kutoka polisi sasa sana issue. Mi nimeona sisi tuna mi yani nimeona unapewa kesi ya uongo. Yaani Maria, polisi Tanzania sasa hivi unaweza ukapewa kesi, unaweza ukapewa wewe sasa hivi unaweza ukaenda Tanzania mtu yani wangekuwa ujulikane hivi, unaweza ukapewa kesi ya kuiba Kigoma, hujawahi kufika Tabora, ama huko Muhimbili unaumwa umeparalyze, wanakupa kesi ya wanaweza kukupa kesi ya mauaji Singida, na wanakutengenezea ushahidi, inaitwa mpe kichwa. Ukienda lock up watu wanakaa siku 30, siku 40, siku 90, watu wanaumizwa vibaya sana.
I say.
Nenda Arusha magereza mahabusu, unakuta mtu yuko jela mahabusu, alikosa tu access ya kumpigia ndugu yake simu na alinyimwa hiyo simu makusudi. Wewe una vituo vya polisi havina simu, wakati kuna Voda, kuna Tigo, kuna Airtel. Hawa watu is just a proposal, a single proposal. Wanaweka pale simu ya huduma kwa wateja, wanaweka hata call box 5, weka recording system. Kila mshtakiwa akiongea na ndugu yake una rekodi zile taarifa kama utahitaji kuzitumia kwenye upelelezi wako. Angalau mtu akamatwa aseme nimekamatwa, niko polisi kituo fulani. We kama mimi ni mbunge nachukuliwa Dodoma usiku, nafikishwa Arusha, mbunge na sio mbunge boya, alafu mke wako na wakili anakuja kuulizia na baba yako, unasikia wanawaambia huyu hajafika hapa.
Unapayuka, niko hapa. Watu wa kawaida wanafanywa nini? Kama kiongozi wa upinzani anapewa kesi ya ugaidi, alafu watu wanatengeneza kabisa ushahidi wa kumfunga mtu miaka 30 na wanakomaa kabisa, wanakuja mahakamani, wana line up watu zaidi ya 50 wana line up. Unafikiri watu wa kawaida wanafanywa nini? Lakini hili tatizo linaanza na attitude ya wananchi. Wananchi wanaonewa, hawachukui hatua, wanateswa, hawachukui hatua. Yaani Watanzania ni kama sijui ni mimi siamini kwenye mauchawi uchawi haya, lakini wewe niambie, tunatolea mfano, kuna mtu kule Simiyu eti anasema ameandika kipindi kile Kafulila ni RC kule, anasema amejiua, alafu anaandika barua, nimeamua kujiua kwa sababu TAKUKURU wanataka kunisingizia kesi, nimeona watoto wangu wataishije. Sasa ukijiua watoto wako wanaishije? Kwa hiyo ile attitude na courage ya kufight haijaambukizwa nchini, na ndio maana watu wao wanakuja hapa wanalaumu hapa wanaharakati, oh, Chadema mbona hamwendi barabarani, Chadema hamwendi barabarani, Chadema. Actually mood yenu ndio itaamua statements za viongozi. Kama mood yenu ni negative juu ya mateso, mnaingiaje barabarani? Kama mnakosa maji ya kunywa alafu mnagaragara barabarani kusema mama anaupiga mwingi, mnakosa umeme, hamna umeme, mnagaragara barabarani kwa shilingi 1000, shilingi 2000, hamna umeme, mnadeki barabara, mnadeki barabara na mnadeki lami, welders wote hawafanyi kazi hapa, hakuna umeme nchi nzima, biashara zimekuwa ngumu, mtu anatumia maji 300,000 kutoka 20,000 30,000 kwa mwezi, asemi. Wakija huku wanataka kuitetea serikali. Yaani serikali inaangalia sana mudi kuwa na ukatili unaofanya. Siku wananchi wakiraise awareness yao dhidi ya kugomea uonevu, Maria, kura haibiwi.
Ndio.
Kura haibiwi. Kura haitakaibiwe. Angalia Raila, ni Raila kwa mfano. Anasema tarehe 7 tukutane Kamkunji. Utaona Kamkunji itakavyojaa. Na Ruto anajua nikiwazuia hao watu wataandamana, afu kutakuwa na chaos na fracas. Anasema okay, nitawapa security. Alisema Prime Minister, aliniambia jana mdogo mwanangu hapa, alisema Prime Minister wa, tulikuwa tunaongea habari ya maridhiano, tuondoa kanisani.
Ndio.
Akaniambia quote moja, nikaona kama kuna kampeni kubwa sana hapa humu. Akaniambia Prime Minister wa Israel alisema nitakurushia hii, one of the Prime Minister of Israel alisema. Kaambia alisemaje? Akaniambia alisema Waisraeli aliulizwa kwa nini miaka ya nyuma mlikuwa hamkai vikao kunegotiate na Waarabu, sasa hivi kwa nini mnaona kuna haja ya kukaa vikao? Akasema, akajibu, tulikuwa hatuna nguvu, sasa tuna nguvu. Ukinegotiate wakati hauna nguvu unakuwa weak. Ukinegotiate wakati una nguvu unakuwa na power kwenye negotiation. Sasa hata haya maridhiano, majadiliano yanaendelea. Kwa mfano, nikaambia una maana gani? Akasema you guys, alikuwa tulikuwa tunaongea nafikiri na Libe kuhusu ya issue ya mwenyekiti ya tarehe 10 Marekani.
Ndio.
Ikatokea hapo sasa. Akasema unajua nyinyi CCM wanawa ignore, wanawaona ambao hamna nguvu kwa sababu reaction ya umma. Lakini ukiangalia Maria, na mimi huwa ukianza hivyo nasema okay, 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 umefundishwa Umefundishwa kusema hivyo, umefundishwa, umeshafundishwa eh? Nasemaga umefundishwa.
Akasema sijafundishwa. Akasema mimi mambo tuliyopitia I'm keen kufollow siasa na kweli wanafuatilia siasa. Sasa Maria, hebu imagine kwa mfano haya mambo yanaendelea huku nyumbani. Angalia Stakishari kwa mfano. Hivi Stakishari umeanza kusikia ni kituo kibaya wewe?
Ndio. Ah ah. Na huwa siku zote yani unakuta katika kesi yani lazima uisikie.
Arusha wana Guantanamo Bay, iko kule gani kituo, iko kule uwanja wa ndege kule. Maabusu anakuambia mheshimiwa, ukipelekwa huko unamkataa mama yako, ukiambiwa mkatae. Kijana mmoja aliniambia mheshimiwa, ukipelekwa, inaitwa Tadei, akaambia mheshimiwa, ukipelekwa huko ukaletewa nguruwe hapo, ukaambiwa tembea na hiyo nguruwe, unatembea na hiyo nguruwe mheshimiwa. Wanapiga mheshimiwa, wanapiga. Akasema mheshimiwa, wao watu hawana roho, hao watu hawana roho. Polisi wanatesa watu, familia watu wanachukuliwa, haonekani, wiki moja amepotea, unasikia wiki kapotea, haonekani. Unaweza ukaziangalia familia kama za kina Lazaro Gondo ukasema wana excuse, kwa sababu ulimuona ule mzee na mama yake Azori, yule badala ya kumwachia Mungu anafanyaje? Maskini ya Mungu. Lakini jirani, ndugu, kanisa lake, mahali anakuabudu, msikiti wake anakuabudu. Ukienda maabusu kuna vilio, yani kama kuna mateso yameingiza nchi kwenye laana, nenda jela. Watu wamepigwa, wamevunjwa vunjwa, magoti yamevimba, kwa sababu polisi wa Tanzania ni wavivu wa upelelezi. Kwa hiyo ikitokea swala ni kukamata watu na kuanza kupiga, sema ni wewe sio wewe, sema ni wewe sio wewe, sema nakwambia, sema ni wewe sio wewe, mbona macho mekundu, sema. Ndio level upelelezi wao. Lakini wananchi wako wapi? Watu wananyang'anywa mashamba, wananyang'anywa pesa, corruption ya kiwango cha hali ya juu, trafiki barabarani, usumbufu. Wananchi wako wapi? Mahospitalini shida, kupata kitanda tu cha kulala na nyewe hela ni ngumu, kupiga tu x-ray ni ngumu, kupata sijui ni nini ni ngumu. Hospitali ziko overwhelmed, wagonjwa, mwanamke mjamzito anajifungulia chini chini chini. Mimi kupataga passion mpaka tukajenga ile hospitali ya mama na mtoto, niliendaga rafiki yangu partner wangu Pidio Highness alikuwa South Africa, amepeleka madini, mke wake alikuwa ni mjamzito, kwa hiyo mimi nikawa niko Arusha, tuko Arusha, nikaenda nikamkuta Ivon anajifungulia mtoto chini ya sakafu. Nikasema I say one day mimi nitabuild hospital ya mama na mtoto, na namshukuru Mungu wakati nimekuwa mbunge niliweza kuitimiza hiyo ahadi.
Yes.
Chini Maria,